Uwanja wa mpira. Lakini swali la mwisho Sheikh, sababu ya wakati, mji wetu wa Kahama sasa na maeneo jirani, zaka tunajua inapofika mwisho wa Ramadhani huwa kuna zakatul fitri. Namna gani mmeshawafikishia taarifa waumini wa mji wa Kahama kuhusiana na utekelezaji wa zakatul fitri?
Kwanza swala ya Idi itaswaliwa, swala itasimamishwa saa 2 kamili asubuhi.
Naam.
Kwa tunaomba Waislamu wawahi saa 2 kamili, Waislamu wote tu tumeshafika pale ili taratibu za swala zianze. Ama upande wa zaka, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kututakia kheri umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuwekea utaratibu wa kutoa zaka, na malengo ya zaka ni mawili. Lengo la kwanza, tuhratan liswaim min allagwi warafath, kwa ajili ya kumtaharisha aliyefunga kutokana na changamoto ndogo ndogo alizokuwa nazo, amesengenywa, masikini, aliongea maneno ambayo sio mazuri. Kwa hiyo zakatul fitri inakuja kumtaharisha. Lakini lengo la pili, tuhmatan lilmasakin, kwa ajili ya kuwalisha maskini. Haipendezi siku ya Idi maskini wanapita wanaombaomba, jirani yako hana chochote. Kwa hiyo tuna wanasihi Waislamu na kuwahimiza kutoa zakatul fitri, na kiwango cha zakatul fitri ni pishi moja. Pishi moja tunasema ni sawasawa na kilo 2.5 za mchele. Kilo 2.5 za mchele kwa wastani wa bei ya sasa hivi tumesema iwe ni shilingi 2000 kwa kilo moja. Kwa hiyo jumla itakuwa ni shilingi 5,000. Mtu ima atatoa mchele kilo 2.5 au atatoa pesa shilingi 5,000, ndio itakuwa zakatul fitri.
Shukrani sana Sheikh wetu wa wilaya pamoja na wasaidizi wako katika ofisi yako. Leo hii tumepata fursa ya kusikia mengi kutoka katika ofisi ya Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA wilaya Kahama. Nikiripoti kutoka katika ofisi hizi za Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA wilaya Kahama, ni mimi ripota wako Abdallah Suleiman Kapesuke, na nyuma ya kamera ni Ustadh Ali Othman Njoka. Baada ya kuyasikia haya, endelea kutufuatilia na tukuombe mtazamaji usubscribe channel yetu Nurul Maarif Online TV. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.